Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tuko hapa na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kilungule kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Said Fella, ama kwa wengi tunavyomfahamu kama Mkubwa Fella. Kwanza hongera kwa kuaminiwa tena na wakati.
Nashukuru sana.
Leo tumeona kwamba mstahiki meya ameapishwa kuwa rasmi mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Mkiwa kama madiwani ambao mnaunda baraza la jiji la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, vipi vitakuwa vipaumbele vyenu katika kwenda kusimamia na kutekeleza miradi ambayo iliyoko katika jiji hili?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wazazi wangu na nawaombea dua kwa sababu wametangulia, wote wawili wametangulia mbele yake. Lakini bado nawashukuru wana Kilungule kwa sababu wao nao ndio wameniheshimisha mpaka leo nimeingia jiji. Lakini baada ya miaka 5 ile kuwatumikia vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tena akatupa tena nafasi nyingine kuja kuwakilisha wao kwa Temeke, lakini sasa hivi nipo jiji vile vile. Kwa hiyo nashukuru kuingia jiji. Leo siwezi nikasema vipaumbele vyenu. Kwanza naweza kusema kwamba leo tumekuja kwa sababu ya kuapishwa. Nashukuru tumeapishwa, lakini naamini tutavyokuja ndio tutaanza kujua vipaumbele, tutaanza kujua nini tunatakiwa tufanye. Lakini kwa leo nikisema vyote itakuwa uongo. Leo tumekuja kwa nia moja tu kuapishwa.
Tukiachilia mbali kwamba umekuwa ni diwani wa jiji, lakini hasa chimbo lako ni kata ya Kilungule. Wakati wa kampeni, wakati wa kuzungumza na wananchi, wamekuelezea matatizo mengi.
Naam.
Ukiwa kama diwani wa kata ya Kilungule, unawaahidi nini sasa wananchi wa kule, na kipi hasa itakuwa vipaumbele vyako wakati unaanza kwenda kutekeleza wajibu wako?
Labda mimi niseme kwa sababu miaka 5 ya mwanzo tumefanya vitu vingi vikubwa. Lakini changamoto lazima, kwa sababu kila siku watu wanazaliwa na kila siku watu wanatakiwa kuishi na wengine wanatakiwa kusoma. Kwa hiyo lazima mahitaji yanakuwepo kila siku. Kwa hiyo yale yalikuwa hayajafanywa 2015, kwanza labda sana sana kwanza maji, kuwa na zahanati ya kata. Yaani ni vitu vikubwa lakini vichache vilivyobakia. Lakini haya vingine vitakuwa kila siku vinazalika na kila siku tunatakiwa tuvitoe majawabu yake.
Ukiachilia kero na matatizo ambayo wamekuelezea wakazi wa Kilungule, na imani kubwa kwamba kata ya Kilungule pia kuna wasanii ama kuna watu ambao wana sanaa. Ukiwa pia ni mdau wa sanaa ya burudani Tanzania, utafanya nini au utawawezeshaje watu wenye sanaa katika kata yako ya Kilungule?
Kwanza nilikuwa na focus ya kushika watu wengi. Kushika watu wengi maana yake kumaliza kero za watu wengi. Miundo mbinu, mambo ya maji. Kama mwanzo tulichimba mavisima, lakini sasa hivi nadhani ndo tunapambana na Dawasco tumalizane na vitu vikubwa vikubwa. Hivi swala la mziki mwenyewe unajua kama ni mziki naweza nikasema mimi ninauchezea, sio kuutengeneza. Yaani mpaka nimeujua sana mziki wa Kitanzania sababu nishatengeneza watu wengi, mpaka msanii namba 1 sasa hivi Tanzania na Afrika nadhani anakuja ni Nasibu Abduli. Kwa hiyo ni msanii wangu. Kwa hiyo jambo la kisanii naona kitu kidogo sana kwenye kichwa changu, ila sasa hivi kwanza nataka wananchi zile kero zao kubwa zile waliokuwa wanazozilalamika sana katika majukwaa, hizo ndo tukimbizane nazo kwanza.
Kwa kumalizia, tukibaki hapo kwa msanii Diamond Platnumz, tumeona mwaka 2020 pamoja kuwa na changamoto ya corona, sasa tunaingia mwaka mpya. Ukiwa kama meneja wake, ni ipi mipango yenu katika kumsimamia msanii huyu?
Mipango yetu tuko tunasema sisi wenyewe tuna msemo wetu, tunasema tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Kwa hiyo sisi tutatoa mashine tu, tunatoa mashine. Tumeona juzi tumetoa na sasa hivi umeona watu waliopitia inafika karibia tunaenda kwenye milioni 20 sasa. Kwa hiyo sasa la msingi tunachokifikiria sisi kutoa burudani, maana ukitoa burudani unaitangaza nchi yako, lakini bado unaambiwa wananchi kwamba sisi nchi yetu ina amani, tuendeleze amani yetu. Kwa hiyo kikubwa kwamba ndo kama nilivyo sasa, tutatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa, tunaangalia tutoe ya kwake peke yake, tutoe ya featuring. Kwa hiyo ni ngoma ziko nyingi, tunazisubiri nyakati gani, upi na ipi itoke kwa wakati mwafaka.
Baada ya kolabo na Koffi Olomide ambaye amefanya vizuri, tutegemee kolabo gani na msanii mkubwa pamoja na Diamond?
Narudia tena, ni wakati gani, upi na tutoe nyimbo gani. Kwa hiyo inategemea, tukiona mtu anakuja anatujambisha, tuna sisi tunatoa ngoma kali, tunatoa ngoma ya featuring na mtu fulani.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, huyu alikuwa ni diwani wa kata ya Kilungule kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia tusisahau kwamba huyu ni mdau mkubwa wa sekta ya burudani akiwa ni meneja wa msanii nambari 1 Afrika na Tanzania, kama ambavyo mwenyewe ameweza kusema, Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Jina langu mimi naitwa Betsheba Wambura, na kusihi sana uendelee kutazama Jamvi Online TV, lakini bila kusahau nyuma ya kamera kwa upande wa picha alisimama mwenzangu Mesford Munuo kuhakikisha kwamba yote yanatokea hapa unaweza kuyapata. Tunakusihi uendelee kutazama vipindi ambavyo vinaendelea hapa Jamvi Online TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri.